Hi ladies and gentlemen, guys, welcome back to my channel. Leo tunaongelelea kuhusu Nasra. Guys, huyu mwenye mnaona hapa ni Nasra. Nasra mwenye anajua story yake vizuri ni beshte yake na ako majuu, ako Gulf, ako Saudi Arabia na bado yeye ni Kemboi. Pia Senje na watu wenye walikuwa Gulf, wenye wako Saudi Arabia makemboi wanajua story ya Official Nasra. Official Nasra alifika Kenya akaanza kudanganya watu ako na kansa. Na to make the matter worse, alikuwa anasema ako na kansa na iko stage 3. Of which ukimwangalia akai mtu mwenye ako na kansa. Na to make the matter worse, alikuwa anasema kansa yenye ako nayo ni leukemia cancer ama kansa ya damu, of which kansa ya damu inamalizanga mtu within a minute. Nataka kuambia Nasra Official hivi. Yes, maybe at some point Official Nasra ni mgonjwa, lakini maybe sio kansa. Na Nasra, wacha nikwambie, usiwahi sema kitu ya uongo. Cancer is not something you could, yani you hey. Sijui kama kuna mtu ataambia Nasra kitu. Yani sijui kama kuna mtu ataambia Official Nasra kansa sio kitu ya kucheza. Yani kansa ni ugonjwa mbaya sana, hata afadhali ukimwi. Kama Nasra sahi angeambiwa achague ugonjwa between ukimwi na kansa, angechagua ukimwi kwa sababu ukimwi unakunywa madawa at least unapona, lakini kansa hauponangi. Kansa inakufinya, inakufinya, inachukua pesa zote, munauza mashamba na bado hauponi. Official Nasra analia akisema atajiua mkikataa kumchangia. Kumbuka Official Nasra aliojiwa na Baba Talisha na akachangiwa pesa, but after kuchangiwa pesa ndio sasa Baba Talisha alikuja kugundua Official Nasra alikuwa anadanganya. Official Nasra alikuwa anataka kuchangiwa tena na ule jamaa Auka. Na jana nikawaekea mpaka audio akitusiwa sana na Auka akimwambia you have been wasting my time, you are not even a victim of cancer. Yani aliongeleshwa vibaya sana. Lakini ile kitu yenye iko na Official Nasra ni kiburi. By the way, pesa yenye alichangiwa na Baba Talisha alinunua gari. Na bear in mind, boyfriend wake Official Nasra alikujanga akatuambia Official Nasra sio mgonjwa kansa. Na anajipakanga tomato, anajipakanga sijui jam, anajipaka nini, mnaona ati anadanganya hii ni damu inatoka kwa mapua, damu inatoka kwa masikio, inatoka kwa mapua, inatoka kwa kila mahali. Kumbe inakuanga ni tomato, anakuanga anajipaka. Mulimuchangia vizuri sana. Aki TikTokers huwa mnanibamba, mulichangia Official Nasra. After kumchangia, hey, akaenda akanunua gari. Nikakumbuka story ingine ya Kuwait. Jamaa ambaye alikuwa anaitwa Shepherd. Shepherd alitokanga Kuwait akajifanya sijui akona, sijui alikuwa anasema akona ugonjwa gani. Oh, nani Shepherd akachangiwa. Hey, at the end of the day alikuja akawaonyesha nyumba yenye amejenga, gari yenye amenunua na pesa zenu. Na watu walishinda wakiinsist Shepherd sio mgonjwa. Shepherd mpaka watu hey. Na bado watu imagine kuna watu wenye wako TikTok wako serious, yani wako serious, wako na useriousness ugonjwa, wako na serious ugonjwa, lakini hamwezi wachangia. Mnataka kuchangia mikora mikora kama Official Nasra. Nyinyi hamjui story ya Official Nasra, mimi naijua na hata niko na video. And I did the video, I used to do the video after video nikiwa huko majuu. Juu tulikuwa tunafanya kazi na Official Nasra. Ile tofauti yangu na yeye, yeye alikuwa Kemboi, mimi nilikuwa wa contract. Official Nasra alikuwa analamba kulamba, sio wanaume. Official Nasra akiwa Gulf, hey. Nyinyi unajua hamjui story yake.
Official Nasra akiwa Saudi Arabia alikuwa bomboclat. Official Nasra akiwa, na sijui ni kwa nini Wakenya wakitoka hapa waende majuu wanatan wanaanza kusema oh, yani wanapenda wa mademu wenzao. Yani wacha nikwambie, Official Nasra alikuwa analamba like alikuwa, hey. Sitaki kusema hapa kwa YouTube juu they can strike me, lakini Official Nasra hakuwa anapenda wanaume. Na Official Nasra kwanza kuna time alipiganga Joyce Ndinda. Hey, we. Unajua nyinyi hamjuangi hizi story. Tuulizangeni sisi. Official Nasra, huyo demu alikuwa anaitwa Joyce Ndinda. Nakwambia Joyce Ndinda alifanya kazi akafanya kazi, alikuwa kemboi pia yeye. Alikuwa kwa contract wakamkemboisha. Akafanya kazi akafanya kazi. Unajua sasa ukiwa kemboi huwezi tuma pesa direct Kenya. Lazima utumie wenye wako na igama huko ndio sasa wakuwekee pesa. Official Nasra akaanza kupea demu mwingine alikuwa na igama pesa, akimpea amwekee. Zilifika sijui alikuwa anasema ni 800 ama zilikuwa ngapi, 800K. We wacha Official Nasra atake kwenda home Kenya. Sorry, Joyce Ndinda. Wacha Joyce Ndinda aitishe pesa zake. Wacha aanze kupelekwa kupelekwa hivi. Wacha apewe siri vile ataenda kufanya. Official Nasra akaenda akatuma 300. Akachukua simu ya huyo dem, akatuma juu alikuwa na pin, aliambiwa pin na best ya huyo dem. Official Nasra, wacha nikwambie. Sasa unajua, sorry, Joyce Ndinda. Official Nasra akajua, oh, akaitwa akaambiwa, unajua sasa Official Nasra ndio alikuwa amemtorosha Joyce Ndinda kutoka kwa contract. Akasikia ametoa pesa ya wenyewe. Official Nasra alikuja mbio mbio, alichapa Joyce Ndinda. Hey, yeah. Alimtandika. Huyu mwenye mnaona hapa ndio Joyce Ndinda. Alimtandika kama mtoto mdogo. Alikuwa na mimba ya miezi 6. Joyce Ndinda alitoka Saudi Arabia akiwa na mtoto wa miezi 6, yani akiwa na ball ya miezi 6. Lakini alichapwa. Alichapwa hiyo tumbo, alichapwa hiyo tumbo, alichapwa hiyo tumbo na Official Nasra. Alifika Kenya, story yake ni mimi nilitredishanga, ndio sasa Kenyan Embassy in Saudi Arabia wakamchukua, wakampeleka Kenya. Kufika Kenya, Joyce Ndinda alipelekwa ICU. Nyinyi mnajua mjui hii story. Alipelekwa ICU, akaenda akatolewa mtoto akiwa amekufa. She almost died. Joyce Ndinda, she almost died because of Official Nasra. But thank God hiyo hospitali walimshughulikia haraka haraka. Joyce Ndinda angekufa na mtoto wake, but ni mtoto tu alikufa. Official Nasra, find a place in your heart, go and ask for forgiveness from Joyce Ndinda. Remember her mom hatawahi kukusamehe hata kidogo. Hata kidogo. Muliletwa mpaka TikTok mukakataa kusamehana. Official Nasra, find a place in your heart, go and ask for forgiveness. Okay? Mimi najua hauna kansa. Mimi najua story yako, lakini hata sitaambia watu. Acha tu nikaange hivyo, nicheze chini ya maji. Umesema ukikosa kuchangiwa utajiua, lakini wewe jimalize. Jimalize tukunini. Tukuje tu tukule mukimo kwako. Juu what you did. Aki, I remember very well. Unakumbuka huyo msichana hakukua, yaani msichana ako Saudi Arabia. Saudi Arabia sio mahali unaweza toka na mguu ufike kwenu. Lakini vile ile madharau yenye ulimuonyesha aki wewe. Unamtandika, unamtandika, mulimutandika, mulikuwa wengi wasichana hapo, mpaka video nimeweka kwa Telegram yangu. I do keep some records for you guys. Mimi acha nimalizie hapo, lakini wenye mnachangia Official Nasra, Angalieni kama mama yenu amekunywa chai, kama mamako ako comfortable, kama kwenu umejenga, kama sister yako anaenda shule, kama brother yako anaenda shule before uchangie Official Nasra. Haya, nimewaambia.